I want to thank everybody to invite me to work in this big team, and I hope we are going to work together to improve again, and because Azam is one of the best team in Tanzania, but we want to do better here in Tanzania and also in Africa.
Coach, we know you have one of the biggest CV when it comes to African football. You're the winner of CHAN, you're the winner of CAF Confederation Cup, and what made you choose Azam FC over all the offers that you had maybe in your table?
First of all, I'm not here like a CV. I'm here to work hard, but because I know that when you want to reach something, you have to work hard. So we are going to work hard together because we have one target. Everybody here want something. It's why they bring me. And we are going to work together, not only one person, but you can't win. You say, I won CHAN, I won also the Confederation Cup, but I wasn't alone. And we have to work together with you, the journalist, the board, the staff, and to be as unit as possible to go up. I just want to tell you that I'm not here for my CV. I just here to work hard, to win something.
Well, Coach, another question. Have you made up about the next season, or maybe are you ready for the challenge of Azam FC?
For the next season?
Yeah.
For the next season, I used to do, it's like in life, you want to do better than the other years. So it's the same. Azam finished his competition in the third place. Congratulations, because they go to Confederation. It's not easy. It's not easy. And congratulations to the former coach. It's my friend, Rashid. Hello to Rashid where he is. And we are going to work hard to try to do better than last season. Only that.
Alright, ni kocha Ibenge kama ambavyo umemsikia. Huyu ndio kocha mpya ambaye tayari ameanza kazi Azam FC na tutakuwa naye kwa msimu huu ujao, lakini pia na kuendelea. Na kubwa tu kwa kupitisha tu yale ambayo ameyazungumza, kubwa ambayo tulikuwa tumemuuliza kwanza anajisikiaje kuwepo hapa Azam FC. Tayari yuko familia na mazingira ya Tanzania, amekuwepo kwa mara nyingi hapa, lakini jambo kubwa zaidi ambalo ameligusia kwamba ukiachana tu na ukubwa wake kama kocha, akiwa mshindi wa kombe la CHAN, akiwa mshindi wa kombe la Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho Afrika, lakini pia zaidi akiwa kama mshindi wa moja kati ya makombe magumu kabisa pale Morocco aliwahi kuyabeba, lakini pia kama itoshi, yeye ni mmiliki wa ile leseni kubwa zaidi ya UEFA Pro, ambayo ni moja kati ya leseni ambazo makocha wachache pia wanazo. Ukiachana na hayo yote, anakuambia kwamba sio jambo la peke yake, ni jambo la kwake na timu ambayo anakuwa nayo, na la zaidi anasema kwamba yuko tayari na anaheshimu kile ambacho kimefanyika na kocha aliyepita hapa Azam FC. Na kama itoshi tu, mimi nitaendelea kumuuliza swali jingine Coach Ibenge ambaye ndio tayari tumeanza hivyo shughuli ya kuwavuruga kwa mara ya msimu ujao.